Ukombozi wa uchumi. Ninatamani kukufundisha ukombozi wa uchumi. Unaposikia neno ukombozi, neno nini?
Ukombozi.
Ukombozi. Neno nini? Ukombozi. Maana yake ukombozi tunajua wote. Ukombozi maana yake ni kufanyaje? Ni kufunguliwa, kutengwa.
Redemption means to be delivered.
Hiyo maana si unajua? Lakini soma ukiandika pia. Ukombozi ni nini?
Ni kufunguliwa au kutengwa.
Ni kufunguliwa, yani kutengwa na roho chafu ya adui shetani. Watu wengi ambao tuko makanisani
Most of people whom were in the church,
tunamwamini Mungu anaweza kutubariki.
We are believing that God can bless us.
Tunaamini Mungu anaweza kutufanya kuwa matajiri.
We believe that God can make us to be rich people.
Na wengi tunaomba
And most of us were praying And we are depending so.
na tunategemea hivyo. Na ni sawa kabisa.
It is okay.
Ni sawa kabisa.
It is okay.
Hamjakosea.
You have not mistaken.
Ila watu wengi
But most of people,
hawajui kanuni.
We don't know the rules.
Hawajui kanuni.
We don't know the principles.
Muulize mwenzako, unajua kanuni?
Ask your friend, do you know the principles of being succeed?
Au unataka tu kuombewa upokee?
Or you want only to receive?
Baba, niombee uchumi wangu mgumu.
Dad, ask, pray for me because I am passing in hard situation in economy.
Kila ninachokifanya hakifanikiwi.
Everything that I'm doing is not going.
Ni kweli?
Is it true?
Nitakuombea.
I will pray for you.
Baba,
Father,
fungua mlango kwa mtu huyu.
open the door for this person.
Na Mungu atanisikia.
And God will listen to me.
Kwa sababu amesema.
Because he has said,
Amesema lolote utakaloliomba kwa jina lake atalifanya.
Anything that you will ask through his name, he will do.
Lakini swali linakuja.
But the question is coming.
Tunajua zile kanuni za kuendelea kufanikiwa kiuchumi?
Do we know the reasons of us to be succeed economically?
Ninapokuombea Mungu afungue mlango wa uchumi wako,
When I pray for you so that God can open the door of economy to you, God will open it real.
kweli atafungua. Kweli atafungua.
He will really open the door.
Baada ya kufunguliwa,
But after being delivered,
unajua kanuni za kudumu katika kule kufunguliwa mlango wako?
Do you know the principles of continual living in the way of being blessed?
Ndio, kweli unataka Mungu akuinue kiuchumi?
Yes, you need God to raise up you economically.
Na hakuna asiyetaka jambo hilo.
And no one who don't need that thing.
Na sio kitu kibaya ameomba.
And it is not bad thing that you have prayed.
Ni kitu chema.
It is good thing.
Swali linakuja.
The question is coming.
Baada ya kufanikiwa.
After being succeed,
Okay, Mungu ni mwaminifu. Nikwambie kitu kimoja.
God is very faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Sema watu wengi hatujui kama Mungu ni mwaminifu.
But most of people are not understanding that God is faithful because of the following reasons.
Kwa sababu zifuatazo. Wengi wanatamani ninapokuombea upate mamilioni kwa haraka.
Most of people are desiring when I pray for you, you receive millions of money on the spot.
Okay, kuna wengine unaweza ukapata hivyo.
Yes, some of them can receive like that.
Ila Mungu ana namna ya kufanya kazi yake.
But God has the way of doing his work.
Kuna wengine baada ya kuwaombea atafungua kidogo.
There are some people, after praying for them, God will open little by little.
Anaweza kukupa 50,000.
He can give you maybe 50,000 shillings.
Ukabakia kulia sasa hii 50,000 mbona ni ndogo, hali yangu ni mbaya na madeni naishi na vile.
And you continue praying, this is very little money and my situation is very bad. I have a lot of debts.
Kwenye ile 50,000 anayokupa,
And in that 50,000 that he has given you, he needs it.
kumbe anahitaji ufanye na cha kwako ambacho utakuwa ukifanya wewe kama wewe.
He needs you to do something you're supposed to do.
Amekupa 50,000 pale.
He has given you 50,000 shillings.
Baada ya kukupa 50,000,
After giving you 50,000 shillings,
umefanya nini kwenye kanuni yake yeye?
what have you done in his principle?
Haujui.
You don't know.
Umekula ile pesa imeisha.
You have used that money and it is over.
Baba, naomba
Father, may I have,
mlango ufunguke.
can you please open the door for me?
Anafungua tena anakupa 100,000.
And God is opening for you the door and is giving you 100,000 shillings.
Anakupa biashara.
He's giving you business.
Anakupa kazi.
He's giving you job.
Anakupa mazao shambani.
He's giving you crops in the farm.
Anakupa mifugo.
He's giving you cattle.
Baada ya kukupa,
After giving you,
nini ambacho umekifanya katika kanuni yake?
what have you done in his principle?
Nikwambie kitu kimoja.
Can I tell you one thing?
Katika swala la kufanikiwa kiuchumi,
In being succeeding in economy,
Upande wa Mungu tunayemtegemea
the side of God that we depend on, there is no shortcut.
hakuna shortcut. Ila Wakristo wengi tunataka shortcut.
But most of Christians, we need to pass shortcut.
Eh?
Ni kweli.
Ngoja nikufundishe utanielewa.
Let me teach you and you'll understand.
Fungua kitabu cha Mwanzo.
Open the book of Genesis.
Endelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa hema yake ya kwanza katika Betheli na Ai, napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, na yeye Abraham akaliita jina la Bwana hapo. Kuna kitu umekielewa mpaka hapo au nimekuacha kabisa hapo hujaelewa chochote?
Is there something that you have understood there?
Au umeelewa tu hapo Abraham alikuwa tajiri? Naye nani?
Abraham.
Naye nani?
Abraham.
Alikuwa nini?
Tajiri.
Alikuwa nini?
Tajiri.
Tajiri wa nini?
Wa mifugo.
Fedha na dhahabu na nini? Na mifugo. Lakini akafuatilia pale akasema, na akafanyaje? Akaendelea kusafiri. Napo ndipo palikuwa na nini? Na madhabahu. Alipokuwa anasafiri, maana yake alipokuwa anaenda. Ngoja, bado hapo nimekuacha, hujanielewa hapo.
You have not understood.
Hapo ulichoelewa ni utajiri wa fedha na dhahabu, okay. Sikiliza. Abraham, nataka tujifunze kwa mfano halisi kwenye Biblia.
Let us learn through Abraham.
Abraham alikuwa ni tajiri.
Abraham was very rich.
Tunaweza tukasema alikuwa bilionea au bilionea wa leo.
We can say that he was a billionaire of nowadays.
Haleluya.
Amen.
Bilionea wa leo yuko Marekani kweli. Yule tajiri wa kwanza. Sasa tunasema sasa na Abraham kipindi alikuwa ni tajiri wakati ule.
We can say that Abraham was a billionaire.
Lakini Abraham cha kwanza alikuwa na madhabahu.
But Abraham, the first thing, he had the altar.
Hujanielewa. Kuna kitu umeanza kupata hapo? Abraham alikuwa na madhabahu.
Abraham had the altar.
Kwa nini madhabahu?
Why the altar?
Kwa sababu madhabahu ndipo mahali ambapo Abraham anapata nguvu za kufanikiwa kwenye utajiri.
Because the altar is where Abraham was getting the power to be succeed economically.
Namba mbili, Abraham katika ile madhabahu
Number two, Abraham, in his altar,
pia alikuwa anajua namna gani, kitu gani cha kufanya kwenye ile madhabahu.
also he knew what to do in that altar.
Alikuwa ni tajiri ndio.
He was a rich person, yes.
Alikuwa na tuseme kwamba ni kama mfano mtu alio ana makampuni ndio.
Maybe he had the companies.
Ana mifugo.
He had the cattle.
Ni mtu wa mawe.
He's the person who has a lot of silver.
Lakini pamoja na yote 9:10,
But all in all, the first thing, Abraham had the altar.
kitu cha kwanza Abraham alikuwa na madhabahu. Kwa nini madhabahu?
Why the altar?
Alijua kwa akili zake hawezi.
He knew that in his own mind he cannot do.
Watu wengi wana tatizo moja kanisani.
Most of people had one problem in the church.
Ni wazuri sana wakati unawakuta wakiwa hawana chochote.
They are very good when they have nothing.
Ana muda wa kumtafuta Mungu.
They have some time to find God.
Akishapata pesa hana tena muda, yuko busy.
After getting money, they are busy. They don't have time to find God.
Kwa lugha nyingine maana yake hayupo tena na madhabahu.
In another meaning, they don't have time to save the altar.
Abraham alikuwa ni tajiri,
Abraham was a rich person, but he had the altar.
lakini alikuwa na madhabahu. Alikuwa akisafiri kwenda kwenye ile madhabahu.
He had the journey to go to the altar.
Kufanya nini?
To do what?
Kufanya nini?
To do what?
Kufanya nini?
To do what?
Fungua kitabu cha hapo hapo Mwanzo 15 hapo.
Continue.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, leo atia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Nisikilize. Nisikilize. Cha kwanza,
The first thing, Abraham
Abraham alikuwa ni tajiri,
was a rich person,
ila alijua kanuni za madhabahu yake.
but he knew the principles of the altar.
Eh?
Eh?
Ngoja nikupe mrahisi ambao mnaweza mkanielewa.
Let me say in simple language that you can understand.
Watu kwa nini wanaenda kwa waganga? Mtu ana nyumba, mganga ana nyumba ya nyasi.
Why people are going to the witch doctor, and the witch doctor has only the heart.
Anamwambia nataka niwe tajiri.
And is he telling him that I want to be a rich person?
Mganga ana nyumba ya nyasi.
And the witch doctor is living the heart.
Kwa nini?
Why?
Sio anafuata nyumba ya nyasi.
Not that he is living that house of in the heart.
Anafuata nguvu iliyoko kwenye ile madhabahu ya mganga.
Mganga.
He's not following the heart, but he's following the power which is inside the witch doctor.
Unanisikiliza?
Are you listening to me?
Unanisikiliza?
Are you listening to me?
Akishaifuata ile nguvu iliyo kwenye ile madhabahu,
After finding the power which is in that altar of the witch doctor, when he reached there, the first thing,
anapofika, cha kwanza lazima apewe kanuni na masharti
he must be given the rules and principles of the altar.
ya ile madhabahu. Unaweza kuelewa hapo sasa nakuchanganya?
Are you understanding now?
Eh? Ndio anataka utajiri.
Yes, he needed the richness.
Anatakiwa mtoe mtoto wake.
And sometimes he needed to give, to sacrifice his only child.
Na yupo tayari kutoa.
And he's ready to give.
Na anafanikiwa kwenye madhabahu yake.
And he's been succeeding in his altar.
Kwa sababu anaijua ile kanuni ile madhabahu.
Because he knows the principle of that altar.
Watu wengi kanisani hatujui kanuni ya madhabahu yetu.
Most of people in the church, we don't know the principles of our altar.
Tunachokijua ni kimoja.
What we know is only one thing.
Mungu amenibariki.
God has blessed me.
Inatosha.
It is enough.
Ni kweli leo tunahitaji ukombozi wa uchumi.
It is true that today we need financial redemption.
Lakini hatuwezi kwenda kuanza kusema tunataka kukombolewa kiuchumi
But we cannot say that we want to be redeemed in economy without being salvated in our understanding.
pasipo kukombolewa ufahamu. Ndio maana yake nakufundisha.
And that's why I'm teaching you.
Na hili somo nafikiri litaenda mpaka sehemu kadhaa.
And this lesson will continue.
Anaenda kwa mganga wa kienyeji.
The person is going to the witch doctor.
Cha kwanza lazima ajue hii madhabahu tunaingiaje.
The first thing, he must know how are we entering this altar.
Ni kinyume nyume.
Are we entering while we are moving, going backward?
Mchungaji wa ile madhabahu
The pastor of that altar,
akitingisha mkia,
when he shake the tail, woo,
njoo kinyume nyume.
come backward.
Si umeenda kutafuta?
You have gone to search for something.
Eh?
Eh?
Ni nyumba ya giza hujui kuingia.
It is the hut which you have not entered before.
No question.
Hakuna swali.
Kwa sababu unataka mafanikio.
Because you want success.
Lakini ukija kanisani
But when you come to the church, if you are being given instructions, you have 200 questions.
ukipewa maelekezo maswali 200. Eh?
Eh?
Eh? Endelea kuja kwenye ibada. Kwa nini anaambia niendelee kuja kwenye ibada?
Continue to come to the service.
Kwa nini asiniombee tu nikafanikiwa?
Why is he telling me to come to the service? Why should he not he pray for me?
Hebu just imagine.
Hebu fikiri.
Umuone mganga, nyumba yenyewe ndio mara ya kwanza, nyumba yenyewe hujui ni giza.
You don't know the witch doctor. It is the first time to reach there and you see only the darkness.
Siku moja alikuwa anatoa ushuhuda na kijana wangu hapa jinsi walivyoenda na wadogo zake walivyoenda kwa mganga.
One day, one of my son was giving me the testimony the way he went to the witch doctor with his brethren.
Mganga akamwambia leo
The witch doctor told him, today,
kuna nyoka mkubwa atakuja kuwameza.
there is a big snake which will come to swallow you.
No question kwamba kwa nini mganga, kwa nini nyoka ni mkubwa mimi na no, hakuna maswali hayo.
Hakuna swali. I am fearing. There is no question.
Akasema mmoja akazimia wiki nzima.
And he said that one of them was fainted for 1 week.
Kwa sababu gani?
Why?
Kanuni ile, kwa sababu kuna nyoka anayefanikisha
The principle of that altar, there is a serpent which is making people to succeed.
lazima akumeze akutapike.
And that snake should swallow you and spit you down.
Unaelewa?
Are you understanding?
Mguse mwenzako kichwa chako. Mwambie kichwa, guse hicho kichwa. Nimwambia guse hicho kichwa.
Touch the head of your friend.
Mwambie kichwa kinahitaji kufunguliwa.
Tell your friend that your mind should be delivered.
Kabla hujafunguliwa eneo la uchumi. Acha utani kabisa.
Stop joking.
Unajua, naomba nikwambie ukweli.
Let me tell you the truth.
Sitaki nikufariji.
I don't want to comfort you.
Nitakufundisha ukweli.
I will teach you the truth and you choose yourself.
Uchague mwenyewe.
Oh yes.
Ili ukianza kufanikiwa
So that when you start to be succeed,
ujue ni nani anakufanikisha.
you're supposed to understand who is making you succeed.
Na ujue namna gani ya kusimama.
And you know how to stand for what you are doing.
Ni kweli leo, ni kweli leo tutaomba kukomboa uchumi wetu.
It is true. It is true that today we shall pray to get redemption of our finance.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Atasikia maombi yetu.
He will listen to your prayers.
Lakini
But
Mungu kukujibu sio tatizo.
God to answer is not a problem.
Tatizo Anapokupa utajiri huo,
The problem, When he gives you the richness,
unajua kanuni ya madhabahu yake?
do you know the principles of his altar?
Hebu niulize swali moja.
Can I ask you one question?
Ninyi ambao mnatafuta pesa,
Those people are searching money.
ni kweli kwamba siku zote hujawahi kupata pesa?
Is it true that every day you are finding money and you don't get it?
Eh?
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 Kwa nini hazikudumu?
Why the money is not permanent?
Pesa hazikudumu, unaweza kuniambia hazikudumu kwa sababu nilikuwa na mahitaji mengi.
You can tell me because of so many needs.
Okay. Kwa nini hazikuendelea kuzaa?
It's okay. Why it didn't continue to produce?
Angalia Abraham hapa.
Look about Abraham.
Pointi namba moja.
Point number 1.
Anasema, Biblia inasema alikuwa ni tajiri.
He is saying that Abraham was a rich person.
Akaelezea wa mifugo,
And is explaining he was blessed in cattle, silver, and gold.
pesa, dhahabu. Lakini akaendelea kusafiri.
But he continued in journeys.
Tunakutana na mtu mwingine mwenye sifa kama hizi.
We are finding somebody who has characteristics like Abraham.
Ayubu.
That is Job.
Naye anasifiwa kwenye sifa kama hiyo.
And also is be praised.
Alikuwa tajiri.
He was a rich person.
Lakini lazima tujifunze utajiri wamepataje.
But you're supposed to learn how did they get the richness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi mpaka hapo anaanza kunielewa?
How many people have started understanding?
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima andika pointi.
Write this point.
Ninapotaka kufanikiwa
When I want to be succeed
kiuchumi
economically
kwa kumtegemea Mungu,
by depending on God,
nizitambue kwanza
I supposed to realize that
kanuni zake
there are principles of God
za kunifanikisha.
of making me to be succeed.
Nijue nini?
To know these principles, first of all, to know the principles, before I have not been prayed, before I have not been prophesied,
Kwanza, kabla sijaombewa, kabla sijatabiriwa, nijue kanuni zake ni zipi.
I have to know the principles of God.
Nikizijua kanuni zake ni zipi,
After knowing his principles,
ai, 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 hawezi kupungukiwa.
I cannot be in wanted.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Tujue nini?
Kanuni zake.
You have to know the rules.
Na kanuni za Mungu ni rahisi.
And the principles of God are easy.
Kanuni ya kwanza
The first principle, which one is the principle of God?
ni ipi? Tujue.
Let us know.
Kanuni ya kwanza ni ipi?
Which is the first principle?
Mtu mmoja niambie.
Can one person tell me?
Mike, mpe mike, mpe mike.
Shalom kanisa.
Shalom.
Pale tunapoweza kufanikiwa, kitu cha kwanza ni vitu vitatu. Cha kwanza malimbuko, cha pili fungu la kumi, tuwe tayari kutoa na sadaka ya shukrani.
Okay. Hizo zinafuata. Cha kwanza ni kipi?
Shalom kanisa.
Shalom.
Kitu cha kwanza ni kutoa fungu la kumi.
Okay, hicho ni cha pili. Cha kwanza ni kipi?
Shalom.
Shalom.
Kitu cha kwanza lazima ujifunze kuishi maisha ya utakatifu.
Sawa. Cha kwanza ni kipi?
Cha kwanza niwe na madhabahu ya kumtolea Mungu.
Hicho ni cha pili. Cha kwanza ni kipi?
Shalom.
Shalom.
Cha kwanza ni kufanya kazi kwa bidii sana.
Hicho ni cha 4 5 huko. Cha kwanza ni kipi?
Cha kwanza, shalom.
Shalom.
Cha kwanza kabisa ni kufunguliwa ufahamu.
Funguliwa ufahamu. Tayari ufahamu ufunguliwa. Cha kwanza ni kipi?
Shalom.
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 Cha kwanza kabisa nisiache ibada.
Hicho ni kinachofuata. Cha kwanza ni kipi?
Shalom.
Shalom.
Cha kwanza niwe na imani.
Hicho kinafuata. Cha kwanza ni kipi?
Shalom.
Shalom.
Cha kwanza kabisa niwe na Mungu, niwe na uhakika kwamba ninaye huyo Mungu.
Unakuwaje na Mungu?
Yaani huyo Mungu ambaye ana utajiri, lazima niwe na uhakika ninaye.
Cha kwanza ni hichi. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Mmejibu sawa.
Job chapter 1.
Mmejibu sawa. Fungua kitabu cha Ayubu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu na mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Cha kwanza lazima uwe na uchaji wa Mungu ndani yako.
The first thing, you should have the fear of God inside of you.
Andika kanuni namba moja, andika kanuni namba moja. Lazima uwe na uchaji wa Mungu ndani yangu. Kwa nini?
Why?
Sikiliza, unaweza ukaja leo
You can come today
kwa sababu nataka kuombewa.
because you want to be prayed for.
Hiyo ni siku moja.
That is the only one day.
Kama una uchaji ukaendelea kukusababisha kuja,
If you don't have the fear of God that is forcing you to come here,
utaacha kuja.
you will stop from coming to the service.
Lakini ukiwa na uchaji,
But if you have the fear of God,
ule uchaji wa kufanya kuendelea kutamani kuja kwenye ibada.
the fear of God will make you to
Amen.
Kadri jinsi unavyozidi kuja kwenye ibada,
continue coming to the service. The way you continue coming to the service,
utasikia mafundisho, na haya mafundisho yatakufungua ufahamu wako.
you will hear the doctrines. And those doctrines will open your understanding.
Amen. Amen. Amen.
Cha kwanza uchaji.
The first of all is fear of God.
Kanuni ya kwanza ni hiyo, lazima una uchaji.
The first principle, you must have the fear of God.
Kwa nini uchaji?
Why the fear of God?
Andika kwa nini uchaji?
Right? Why the fear of God?
Kwa sababu uchaji ndio kitu kipekee kinachoweza kunifanya
Because the fear of God is the only thing which can help me
kukaa
to stay,
kwenye neno la Mungu.
to dwell in the Word of God.
Na ndani ya neno la Mungu
And inside the Word of God
ndipo kuna kanuni
is where there are principles
za kumjua Mungu na kufanikiwa katika uchumi.
of knowing God and to be succeeding economically.
Baira. Nakufundisha mpaka ninasikia raha.
Oh yes.
Nikuulize swali moja.
Can I ask you one question?
Maana umejua kanuni ya kutoa fungu la kumi.
You have already known the principle of giving tithe.
Hivi unadhani kutoa fungu la kumi ni rahisi?
Do you think that it is simple for you to give tithe?
Eh? Eh? Ni rahisi sana kutoa fungu la kumi kwenye 5,000 ukatoa 500, ni rahisi sana.
It's very simple for you to give 500 and 5,000 shillings.
10,000 ukatoa 1,000 ni rahisi sana.
It's simple.
Tena mara moja moja kwa kuiba. Lakini ni ngumu sana kutoa kwenye milioni 10 ukatoa milioni 1. Na sasa hiyo una madeni, na sasa hiyo unataka kufanyia na mtaji hapo.
But it is hard for you to give.
Lakini kama una uchaji wa Mungu ndani yako,
But if you have the fear of God inside you,
tayari umeshajifunza neno la Mungu kwa muda mrefu.
you have already learned the word of God for a long time.
Unajua Mungu ni nani kwako.
You know who is God to you.
Fungu la kumi haliwezi kukupa shida.
You cannot stop from giving tithe.
Bado hujanielewa.
You have not understood me.
Bado hujanielewa.
You have not understood.
Ni wangapi tunapata pesa?
How many people, when they get money,
Tunasema tutatoa fungu la kumi, lakini tunabakia kusema tutatoa.
we are saying that we shall give tithe, but we don't give.
Tuwe wa kweli, nyosha kidole juu. Ah, ngoja cheki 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 wa cheki cheki mmefanya kama watakatifu. Utakuwa tutakombolewaje na hiyo ulivyo muongo. Wangapi tunapata pesa tunasema nita lakini sitoi fungu la kumi.
How many people are getting money and they are saying that they will give tithe and they don't give?
Okay, wangapi tunatoa fungu la kumi kiuaminifu?
How many are giving?
Kiuaminifu bila kuiba.
How many are giving?
Sasa wengine mko wapi? Kwamba hata msikii kutaka kutoa fungu la kumi. Ndio maana yake. Uchaji unakupa kuwa na msukumo wa kufanya kitu kwa ajili ya Mungu.
The fear of God is provoking you to do something because of God.
Eh?
Eh?
Unanielewa na kuchanganya?
Are you understanding or I am confusing you?
Uchaji unakupa kufanya kitu sio kwa ajili ya Franki, sio kwa sababu unampelekea nabii, unampelekea mchungaji. Unafanya kwa sababu ni agizo la kibibilia, ni agizo la madhabahu yako.
The fear of God is provoking you to give, not because of Prophet Frank, but it's because it is order from God.
Kwamba lazima nitoe nini? Fungu la kumi.
That I must give the tithe.
Kinachokusukuma kutoa ile fungu la kumi
What is pushing you to give the tithe?
ni kwa sababu tayari kuna uchaji ulionao wa kujifunza neno mara kwa mara.
It's because there is a fear of God which is inside you.
Unaogusa moyo wako kusema hapana, siwezi kuiba, lazima nitoe
God and which is helping you to give the tithe without stealing.
Unapoona hutoi fungu la kumi,
When you say you don't give the tithe,
kwa urahisi ni huu hapa.
it's because there is no fear of God inside.
Uchaji upo ndani yako. Huwezi ukaniambia una uchaji alafu fungu la kumi ni wizi.
You can not tell me that you have the fear of God and you are stealing the tithe.
Kanuni namba moja ni hiyo.
The first of principle is that.
Kanuni namba mbili.
The second principle.
Kanuni namba mbili.
The second principle.
Utoaji.
Sacrifice.
Utoaji.
Giving.
Utoaji.
Offering.
Sasa pale kwenye utoaji ndio tunapata sasa nini?
In offerings is where
Andika utoaji alafu andika mabano.
write offerings and in bracket write tithe.
Andika fungu la kumi. Andika fungu la kumi.
Offering in bracket tithe,
Koma.
comma,
Sadaka za shukrani,
thanksgiving offerings,
sadaka za ujenzi,
building, construction offerings,
malimbuko. Malimbuko ni mzaliwa wa kwanza. Unahitaji sawa, utajua tu, achana naye. Malimbuko, Hivi nyingine? Sadaka za kawaida kanisani,
offerings while you are in the service,
sadaka za kuwajali yatima na wajane,
the offering of caring orphans and widows,
sadaka za kumuinua mtumishi wa Mungu
the offering of raising up the servant of God,
na kadhalika.
and so on.
Hiyo kanuni lazima ujue
So you have to know that principle.
kama unataka kuinuka katika eneo la uchumi. Kwa lugha nyingine, hizo kanuni inaingia katika eneo la nini? Kanuni ya nini? Ya madhabahu.
In other meaning, those principles are according to the principles of the altar.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuchanganya mpaka hapo.
Hapana.
Tutaenda tu taratibu, tutaelewana. Watu wengi, sema watu wengi.
Watu wengi.
Most of people,
Ni rahisi kutoa sadaka ya kawaida ya kanisani,
it's simple for them to give offering while they are in the service,
lakini ni kazi sana kutoa fungu la kumi,
but it is very hard work for them to give tithe.
na ni ngumu sana kutoa malimbuko,
And it is hard for them to give the first fruit of their work.
na ni ngumu sana kutoa zile sadaka za kumuinua mtumishi wa Mungu.
And it is hard for them to give the offering for raising up the man of God.
Unajua sadaka za kumuinua mtumishi wa Mungu ni zipi?
Do you know the sacrifice of lifting up a servant of God?
Ile mbegu yako unaoileta,
Is the seed that you bring on the altar.
mtumishi wa Mungu, ni sadaka yangu,
When the man of God is standing on the altar and you say, this is my sacrifice and I have given to you.
nimeitoa kwako. Ukishatoa ile moja tu ya imeisha.
You are giving only once, it is over.
Ile ya kawaida ya watu wote.
Which is normal offering to the service.
Tukishatoa imefanyaje?
After we have given, it is over.
Imefanyaje? Sema kanuni za madhabahu.
Kanuni za madhabahu.
The principle, say the principles of the altar.
Kanuni za nini?
The principles of the altar.
Madhabahu.
Muulize mwenzako, unazifahamu?
Ask your friend, do you know the principles?
Hii kanuni inayokufundisha sio hii madhabahu tu.
Not only for this altar.
Ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
It's the altar of the living God.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi mbona sijawahi kusikia haya makanisani kwetu?
You can say that you have not heard before in your church which you are going.
Haujasikia kwa sababu hukutaka kusikia, na yamkini ulisikia ukafunga sikio lako.
You have not heard because you didn't want to listen, or you didn't want to hear, or you heard and you closed your ears.
Au pia yamkini hukusikia.
Or maybe you didn't hear about principles, or you have heard but not in deep.
Au ulisikia kidogo. Angalia Ibrahim hapo.
Observe Abraham.
Turudi kwa Ibrahim. Turudi kwa Ibrahim. Angalia.
Let us go back to Abraham.
Alikuwa tajiri wa mifugo,
He was a rich person, blessed in cattle, in silver, and in gold.
pesa, dhahabu. Lakini akasema akazidi kusafiri.
But he said he continued in journeys.
Kuna watu hapa leo
There are some people here,
akipata milioni ni tatizo.
when he gets only 1 million is a problem. Eh?
Mbona kama tuko kanisani?
Hao watakatifu wote.
It's like you are not in the church.
Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa atakaa kama kondoo.
There are some people who will stay like a lamb
Kwa sababu wengine amekosa pesa ya kwenda leo baa.
because maybe he has lacked the money to go to the pub.
Lakini ukijua kanuni za madhabahu,
But if you know the principles of the altar,
hauji kanisani tu kwa sababu umepotea njia,
you are not coming as if you have forgotten the way,
au kwa sababu umelazimishwa na rafiki au mke au mume.
or because somebody has forced you, maybe your husband or your friend.
Cha kwanza, ninajua nini kilichopo kwenye madhabahu.
The first thing, I know what is within the altar.
Ndani ya hii madhabahu ndio nguvu yangu.
Inside the altar there is my power.
Kama sina na hiyo, kama sipo na ile madhabahu,
If I am not connected to the altar, I am nothing.
mimi sio kitu. Ukijua hicho kitu, huwezi kuacha madhabahu.
If you know that thing, you cannot leave away the altar.
Ni rahisi kufanikiwa,
It is simple to be succeed,
lakini kuendelea kufanikiwa ndo kuna kazi.
but to continue to be succeed is a work.
Wengi nimeombea,
Most of people have prayed for you
wana pesa wakapata pesa sana,
and they got a lot of money.
lakini ukweli ni huu,
But the truth is this:
anayekuzuia leo usifanikiwe,
the one who is blocking you not to be succeed,
usije ukatarajia kwamba baada ya kuondolewa akaondolewa juu yako
do not expect it, do not expect that if that thing will be removed away from you,
kwamba atakuacha tu akakuacha.
that thing will leave you.
Atakuacha kwa muda,
That thing will leave you for a while, but it will come back again.
atarudi, anakukuta hakuna sehemu uliposhikilia.
And it will find that there is no somewhere where you have held yourself.
Ile madhabahu iliyokupa mafanikio haupo nayo,
The altar which has given you the success, you are not with it again.
uko busy na mambo yako huko.
You are busy with your things.
Nakwambia hakupigi kwanza yeye.
I'm telling you, that thing will not smite you first.
Anatafuta mmoja, sema moja, sema mmoja, anaweza kukupiga na ugonjwa
Will find you, it will find you one. Will smite you with a sickness,
itakaokula hiyo pesa yote,
which will eat the whole money.
au akakupiga na nini
All that thing will smite you with debts.
na madeni. Ikiisha hiyo pesa, ikiisha yote,
After the money has been over, will leave you out, will leave you away.
wanakuacha, wanakuacha, hawana shida na wewe. Siku ukiwa na kelele kusema na milioni 1, au hapo kama nzi,
When you say that you have 1 million,
una milioni 1, ili tukuonyeshe kazi.
they will come again.
Ajali
Maybe you get an accident.
hiyo, ajali ile yote ulioitoa ile milioni 1
And that money you have received it maybe 1 million.
inakuwa. Kuna mama mmoja alipiga simu akasema pointi moja,
I remember one mother yesterday called in a radio station.
akasema pointi, akasema
He said at this point, she said at this point, when she finds money, when she gets maybe 70,000 shillings,
akitafuta pesa akifikisha 70,000 ni kama mtaji wa magonjwa kwake,
it's like the capital of diseases to her.
na huo mtaji atahitaji kuongezewa na majirani na marafiki na ndugu.
And that capital, she will need some people to add for her some money, by neighbors or by friends.
Kwa nini?
Why?
Mtaji wa magonjwa, akishapata hiyo 70,000
After she has got money, 70,000 shillings, she will be sick,
ataumwa ugonjwa ambao zaidi ya ngapi? Ya 70,000,
and she will use money more than 70,000 shillings.
na kuwafanya na wengine watoe pesa zao.
And she will provoke others to give their money.
Na ndio maana pia tunahitaji leo ukombozi wa uchumi.
And that's why we need economic redemption.
Lakini nimetangulia kwanza kukufundisha hicho ambacho ni cha muhimu.
And that's why I have taught you before.
Lakini pia ukombozi wa namna hii
But also the redemption like this,
unapoachilia kwa mtu huyu
when you release to somebody,
na ajui kanuni za madhabahu alipofunguliwa,
and that person doesn't understand the principles of the altar which has delivered him, he will be delivered for a while.
atafunguliwa kwa muda, lakini baada ya hapo mateso ni yale yale.
But after that, the troubles will come back again.
Na watu wengi mko hapo,
And most of people you are here,
mateso yenu yako pale pale.
the sufferings are still here.
Nikwambie ukweli,
Let me tell you the truth.
umetaka kufanikiwa kwa Mungu, mwambie fuata kanuni za madhabahu.
Tell your friend, follow the principles of the altar.
Kama hutaki, mwambie kama hutaki, katafute madhabahu ya kuifuata.
If you don't want, tell your friend, if you don't want, find the altar to follow.
Na huko mnafataga.
And there you are going.
Eh? Si mnafataga?
And there you go.
Njoo saa 2 kamili leo jioni kuna dawa ya kuoga.
If you be told that there is medicine for you to take bath at 8 o'clock,
Eh? Saa ngapi? Saa ngapi? Kuna dawa nini? Kuna dawa ya kuoga.
if there is a drug for you to take bath,
2 kasoro huko pale kwa mganga.
before the time you are there to the witch doctor.
No question.
Hakuna swali.
Hiyo maji si imewekwa damu, imewekwa nini? Hakuna maswali.
You don't care if there is drugs in the bath.
Ni baridi, no question.
It is cold, hakuna swali.
Unaichukua ilivyo.
You are taking the way it is.
Imechanganywa na uchafu wote na mavi ya kuku, sawa.
Maybe it is mixed with all the dirty water.
Kama ni muharo wa mtoto, sawa.
Maybe it is the feces of a child. You are just taking bath with that water.
Shwa. Si unataka mafanikio.
Because you want success.
Kwa nini kanisani tunakuwa watu ambao ni wazembe?
Why in the church we are dragging ourselves? We don't want to follow the principles.
Alafu tusipofanikiwa tunaanza kulaumu kanisa la manabii na wachungaji na nani?
We are idle, and if we don't succeed, we start blaming the church of the pastors and of the prophets.
Mpaka mmetengeneza sentensi zenu huko mitaani kwamba Mungu amesema nini? Nini? Jisaidie na atafanyaje? Atakusaidia.
And you have made your slogan that you have to help yourself so that God can help you.
Cheki mlivyo. Mmetengeneza na sentensi kabisa huko mitaani za kujiandisha.
You have made a slogan in the street.
Alafu mtu anasema kabisa kama vile amesoma Biblia. Imeandikwa kwenye Biblia, mjisaidie na Mungu atafanyaje?
And it's like you have read it from the Bible.
Atakusaidia. Kwamba ndio unamtegemea Mungu lakini sio mbaya, ni dawa, haina shida.
Yes, depending on God. Yes, but there is no problem.
Mtu asikudanganye.
You have to help yourself.
Mtu asikudanganye.
Somebody should not lie to you.
Hakuna utajiri mrahisi kwa mganga.
There is no secret to the witch doctor.
Hakuna. Kama iko kaniletee.
If it is there, go and bring to me.
Hakuna. Kuna mtu mmoja sitaki nitaje jina lake.
There is one person I don't want to mention him.
Ni ushuhuda huko tayari Mungu ameshamfungua, ni ushuhuda na familia yake.
It is a testimony to him and to his family.
Walikuja kwangu, nilionea huruma.
God delivered them. They came to me and I had mercy on them.
Walienda vizuri na mganga wa kienyeji.
They went very well with the witch doctor.
Akamsikiliza mganga, akawa mtii kwa kila kitu.
And he were listening the witch doctor.
Kuku akachinja vizuri sana.
And he was obedient and he slaughtered the goats.
Akakopa na pesa kila mahali akapelekea mganga.
And he lent money and he took it to the witch doctor.
Zaidi ya milioni 20 na kitu, karibia 30 huko.
More than 20 and something millions.
Mwisho mganga na akampa vitu.
And he gave to him a lot of things.
Mara sijui kuna box ya pesa, sijui kuna mpaka na mahindi.
He gave him the boxes of money, even the maize.
Yule mganga alikuwa si ajabu kweli. Mpaka na mahindi, sijui mikoba mingi kweli kweli, nyingi.
That witch doctor was wonderful. So many things he was be given.
Mwisho akamwambia sasa, akawa anamuulizia mtoto wake mmoja, anaendeleaje fulani?
After that, he told him, he asked the progression of one kid of that person.
Anaendelea vizuri. Akamwambia sasa,
And the witch doctor told him, because you have decided,
kwa vile umeshaamua, vipi tumtoe mtoto mmoja tu?
how do you see? Can you sacrifice your son?
Masharti yote amejitahidi. Na huyu bwana ananiambia
He has followed the rules. And this father is telling me, even another time, sometimes he had no money.
wakati mwingine hana pesa, anachukua pikipiki usiku wa manane anaenda kukopa pesa.
He was taking the motorcycle and he was fetching money.
Kwa sababu yule mganga kwanza hiyo mbwembwe hizo.
And the witch doctor was threatening him.
Saa 3 kamili zinahitajika hizo pesa, wazee wanataka hizo pesa.
At 9 o'clock, the ancestors need that money.
Na pikipiki yake
And that man is running with the motorbike.
nikopeshe hela bana.
Can you please lend me some money?
Kwa sababu anataka mafanikio.
Because he needs the success.
Lakini kule hamwezi kumuuliza mganga swali.
But there you cannot ask the witch doctor the question.
Mkija kanisani huko na maswali milioni.
When you come to the church, you have a billions of questions.
Hii sadaka nyingi za nini?
Why a lot of sacrifice or offering in the church? On power.
Hiyo pointi, uchumi unategemea nguvu ya kiroho.
Write this point that the economy is depending on the power of spirit.
Uchumi unategemea nguvu ya kiroho
The economy is depending on spiritual power
ili kuweza kufanikiwa.
so that you can be succeed.
Na ndio maana yake kuna ndio maana yake wengi, andika pia, na ndio maana yake watu wengi
And that's why most of people
huchagua njia moja kati ya mbili
are choosing one way between two ways of spiritual realm.
ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho wa kimungu
Spiritual realm of God
na ulimwengu wa kiroho wa kishetani.
and the spiritual realm of devils.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, we need power.
Yes, tunahitaji nguvu.
We need power.
Tunahitaji nguvu.
How to get it?
Namna Namna gani ya kuipata?
How to get it?
Namna gani ya kupata?
We need power.
Tunahitaji nguvu.
We need power.
Tunahitaji nguvu.
The question is this: how to get it?
Swali ni hili, namna gani ya kupata?
Namna gani tunaweza kupata?
Namna gani, how can we get it?
We must have
Lazima tuwe
nini?
na nguvu.
Na hiyo nguvu inatokea wapi sasa?
And where do we get the power?
Eh?
Eh?
Kwenye madhabahu.
From the altar.
From the altar.
Kutoka kwenye madhabahu.
From the altar.
Kutoka kwenye madhabahu.
Which altar?
Madhabahu ipi?
Muulize mwenzako, unategemea madhabahu ipi wewe?
Ask your friend, which altar do you depend on?
Mwambie nijibu.
Tell him, answer me.
Uko kanisani saa hizi hapa.
You are in the church right now.
Lakini una dirisha linapumua.
But you have the charm which is breathing in. Ooh, ooh.
Hakuna nataka Nabii Frank aweke mkono kwa jina la Yesu fanikiwe.
And you want Prophet Frank to lay the hand on you in the name of Jesus, be succeed.
Na gonganisha hizo nini? Hizo madhabahu.
I am making
Madhabahu ya Nabii Frank itagongana na hiyo madhabahu ya
the altar of Prophet Frank will hit each other.
kwanza. Madhabahu ya Nabii Frank inapoingia hapo lazima ipige ile. Lazima ipige hiyo.
It must be like that.
Ndio maana kuna wengine mnaambiwa ukitaka kwenda kanisani hiyo kitu usiende nayo, iache nyumbani au iache pembeni nje kwanza.
Ooh. And that's why you have been told if you want to go to the church, don't go with that charm.
Ukitoka kuivaa.
After getting out from the church, you can use it.
Unayo hapo?
Do you have it there?
Niletee haraka leo niipige alafu nikupe nguvu ya Mungu kutoka hapa.
Bring it right now so that I can destruct it and I give you the power of God.
Najua huwezi kuja mpaka nije kinabii kwako.
I know you cannot come until I come unto you prophetically.
Na nitakuja kwa jina la Yesu.
And I